Bwana vipi? Kwa majina wananiita Dani wa Jiji, na leo nikiwa nimefika katika mkahawa fulani hapa maeneo ya Mazeras, na niko na mzee wangu ambaye ni mwenye uno mkahawa. Kuna maswali fulani nitamuuliza ni jinsi gani anaendeleza biashara yake. Habari mzee,
Nzuri sana.
Wanakutambua kama nani?
Hapa naitambua kama Nyamawi Chikoko Mazeras.
Nyamawi Chikoko. Nikuulize pengine hii biashara yako ulianzisha lini?
Ya biashara yangu sasa niko na miezi 4 tu peke yake.
Miezi 4. Na pengine ni changamoto gani ambazo wazipitia sasa hii hasa tukiwa katika wakati mgumu wa janga la corona?
Changamoto mingi sana, hakuna kazi, hakuna nini, ni kukaa. Mara hawa wametuvamia maski, tunatakikana tuvae maski, tukivaa hata kama tunakula wanatubeba na tupeleka seli, tunachajiwa 3,000 3,000, hatujui zaenda serikali gani, ni ya Kenya, hatujui ni ya wapi. Ndio tunapata shida katika sisi vijana hapa Mazeras.
Na pengine ni mbinu gani ambazo watumia kukabiliana na hizo changamoto?
Hiyo kwa vile ni wanyonge, hana haki, ni kukaa tu sasa kujisikiza, tufanye nini? Kama serikali itatutambua, tufungulie masoko kila mahali, kila kaunti. Pia kama taweka miradi ya vijana matingatinga, mabuldoza wajifundishe hapo, pia tutakuwa na changamoto hizo kuhusu sisi tunateseka, lakini wazee, lakini wale vijana nao wataingia wapi?
Ah, sawa. Na pengine mtu akitaka kufika hapa mkahawani kwako, waambia pengine afate njia gani mpaka ataweza kufika hapa?
Hapa ni ya aseme nataka station ya Bogi ya Mazeras railway station hapa Mazeras, hapa hapa tu ofisi ya railway, tuko hapa hapa mkawani, inaitwa Maskani Cafe. Ndio hapa, yeah.
Maskan Cafe. Na pengine hii biashara yako waiona wapata faida ama ni hasara kwa wingi?
Mimi naona ni hasara kubwa sana, ni vile tunakaa na kauka, sitaki kuingia hali mbaya, lakini hakuna chochote napata. Nauza njugu, kahawa shilingi 10 na hakuna kitu, watoto ni wanane.
Shukran sana mzee wangu,
Sawa sawa, na mimi pia nimeshukuru kwa hiyo mambo yenu.
asante.